Boqolaal shacab ah ayaa maanta maamulka Wajeer ku soo dhoweeyey madaxda xisbiyada isbahaystay ee mucaaradka ee NASA. Madaxda xisbiga NASA ayaa waxaa safarkooda ku weheliyey mas'uuliyiin badan iyo musharaxiin u loolamaya doorashooyinka bisha Agoosto ka dhici doono dalka. Madaxda oo khudbadooyin badan ka jeediyey fagaaraha Wajir Stadium ayaa waxa ay dhammaantood ka wada sinaayeen cambaaraynta xisbiga talada hayo ee Jubilee, halka qaarka kalena ay taageeradooda u muujiyeen gabanaha countiga Wajeer Axmed Cabdulaahi.
Albada ayaa la dhahaa. Macnaheeda ma garanaysaa? Macnaheeda waxaa weeyaan doqo kwa kupika kwa wingi kukukaribisha. Na nataka niwaambie hivi, hii serikali ya Jubilee ikiongozwa na Uhuru Kenyatta na William Ruto ni serikali ya waizi wenye kudhulumu watu. Na mimi nataka niwaambie hivi, ndugu zangu ya Wajir, tumeambiwa kule ati Jubilee wamevamia Wajir County. Mimi nataka niwaombe kwa heshima na taadhima, mimi nimesema tutajitolea kwa hali na mali tuone Uhuru Kenyatta ameenda wapi? Nyumbani.
Mimi nataka nitangaze kwa niaba ya Wiper Democratic Movement, tunamuunga mkono kikamilifu gavana wa Wajir, Mheshimiwa Wajir. Nyinyi mtamuunga mkono? Mtamuunga mkono? Sisi wananasa wote, yeye anasimama na tikiti ya ODM, lakini Wiper itamsupport. I'm quite sure NC wanamsupport na Ford Kenya vile vile na vile vyama vingine, na nyinyi muangalie. Mimi nashukuru sana governor kwa sababu umeonyesha leadership.
Hiyo ya wakati hii Jubilee inadanganya wabunge na viongozi, anatakana muwe ndani ya serikali, ndani ya serikali. Wamekuwa kama ile kuku ambayo inataka kuchinjwa, narushiwa mahindi, narushiwa mahindi. Sasa wanatoroka wanaenda ng'ambo ile, akina Keynan huko huko, kina Elmi huko huko, wataenda kwa serikali. Ni kama ile mwaka 2002, 2002 wabunge wote walienda upande ya KANU. Bwana nani peke yake, Bwana Khalif peke yake alibaki na sisi, sio? Sasa tuliposhinda tukaweka yeye kama waziri, hatukuweza uwezo mbili, maana yake lilikuwa na mbunge mmoja peke yake kutoka hapo. Si.
Mas'uuliyiintii ka hadashay goobta ayaa sheegay in xisbiga talada hayo uu ku guul daraystay in uu hirgeliyo warbixintii ay qortay TJRC, taasi oo la doonayay in cadaalad loogu raadiyo dadkii ay saameyn ku yeelatay xasuuqii ka dhacay Wagala, kaasi oo ay ku naf waayeen kumanaan qof.
Ndio mulinde hiyo kura yenu na kila mwananchi alinde kura yake. Sisi tuko tayari kupeleka Jubilee nyumbani, na kuna sababu. TJRC, Truth, Justice and Reconciliation Committee Report. Tulipoenda kwa mazishi ya Mtenti Mama pale, Mheshimiwa Duale akasema yeye ni majority leader kwa bunge na atahakikisha kwamba hiyo ripoti inaletwa mara moja ifanyiwe debate, kwa sababu anajua hapo hiyo story ikitolewa, mambo ya Wagala massacre ni lazima yatazungumzwa. Kwa hivyo ikiwa Duale ni Muislamu wa kweli na Duale ni mtu ambaye anatoka North Eastern as it then was, ana jukumu la kuhakikisha kwamba uuaji wa halaiki uliofanyika Wagala linazungumzwa wazi, na ili kwamba kila mwananchi wa Kenya awe na haki yake.
Waxaan idiin sheegahayaa, Wagala baa laguu sameeyey, Boolaqardaas baa laguu sameeyey, Malkaamari baa laguu sameeyey, xaqaadii baa la duudsaday, wiilashaadii baa la dilay, gabdhahaadii baa meydkooda meelo daran laga soo qaaday. Meel kasta oo dhan baa dhibaato lagu sameeyey. Maalinka dambe adiga oo 3000 oo dadkaadii Wagala lagu dilay, yaa haddana intii lagu imaadaa lagu yidhi kaali KANU soo gal, KANU baa iska gashay haddana. Yaad u danaynaysaa afar qof oo markaa adiga kaa socoto oo doonahayaan inay dantooda shakhsiga gaaraan, mise nin madax ah oo Nairobi joogo oo dowladda u shaqeeya sifo shaqadiisa loogu ilaaliyo ayaa la odhanayaa dadkii Soomaalida oo dhanba kulli ha looga dhiga sadaqa iyaga?